Ni Rostam ni mchumi na nitakutana naye ni mshauri kwamba anafanya vizuri sana katika jamii ya Watanzania anapozungumzia masuala ya uchumi, main issues, kwamba rafiki yetu inabidi azungumze main issues za nchi, sio persons. Hizi tunaachia watu wa chini huko. Kwa level yetu ni kuzungumzia masuala ya kitaifa, masuala ya uchumi. Kwa nini uchumi wetu upo hapa ulipo? Kwa nini wafanya biashara wadogo na wakubwa wanafunga biashara zao, au zile alizozieleza kama economic. Napata kigugumizi sana kumjibu rafiki yangu Rostam, lakini
Anajua utaratibu, anajua desturi, anajua culture na traditions za chama chetu, na nina hakika kwa sababu ni mtu mwenye uelewa, sioni kwamba haya yanayosemwa anaweza kuyafikiria, sioni. Hata nakumbuka 2010 wakati huo Mheshimiwa Kikwete ndio alikuwa anajiandaa kutafuta tiketi ya chama chetu kugombea tena muhula wa pili. Mheshimiwa Membe aliniita. Wakati huo mimi na Membe tulikuwa hatuongei, lakini aliniita akaniomba tuonane na akaniambia tuweke kando masuala yetu binafsi. Mimi namfahamu Membe, nimekuwa naye bungeni. Inawezekana kuna watu wanamshawishi au wanaongea naye katika hili, lakini Mheshimiwa Membe pia nina hakika na ubongo ambao mzuri. Ninaamini anajua utaratibu, anajua desturi, anajua culture na traditions za chama chetu, na nina
au sio jamani? Ukikatwa mkia hata ukijitahidije, mkia wako ni mfupi tu. Usiwe more Christian than the Romans. Na tunayoyazungumza ni vizuri tuwe consistent, tunayoyazungumza kwenye dhamira yetu na tunayoyazungumza mdomoni, tuwe tunazungumza kitu ambacho binadamu anatuheshimu. Na namshauri tena Rostam. Rostam ni mchumi mzuri sana. Tuzungumzie masuala ya uchumi wa nchi yetu. Haya yatampa heshima kubwa kuliko kujaribu kuwa mtoto mzawa badala ya kukubali status ya kwamba Rostam na mimi ni watoto wa kambo. Asanteni sana. Asante. Rostam, wewe ni mwenzetu sisi, tumekatwa mikia, au sio jamani? Ukikatwa mkia hata ukijitahidije, mkia wako ni mfupi tu. Usiwe more Christian than the Romans. Na tunayoyazungumza ni vizuri tuwe consistent, tunayoyazungumza kwenye dhamira yetu na tunayoyazungumza mdomoni, tuwe tunazungumza kitu ambacho binadamu anatuheshimu. Na namshauri tena Rostam. Rostam ni mchumi mzuri sana. Tuzungumzie masuala ya uchumi wa nchi yetu. Haya yatampa heshima kubwa kuliko kujaribu kuwa mtoto mzawa badala ya kukubali status ya kwamba Rostam na mimi ni watoto wa kambo.
Akionyesha kugoma, na hata jana kwenye bunge hilo klipu zinaonyesha zimerushwa. Baada ya kumwandikia kwamba arudi nyumbani ili aje ahudhurie kwenye kamati ya maadili hapa, amekuwa akihutubia lile bunge na kusema japo ameitwa na spika, lakini ameambiwa na waziri mkuu adisirigadi wito wa spika, aendelee tu na mambo yake kule, kitu ambacho ni uongo na kutudhalilisha kama nchi. Ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, na ndio maana tumemuita kidogo kwenye kamati ya maadili tu atufafanulie, huenda labda yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya mambo ambayo ni hatari kubwa, ikiwemo kugonganisha mihimili. Anapeleka kwenye muhimili wa serikali juu kabisa maneno mengi ya uongo na ushahidi upo. Lazimika kumtafuta Mheshimiwa Masele kumrudisha nyumbani kuanzia Jumatatu. Badala yake amekuwa akionyesha kugoma, na hata jana kwenye bunge hilo klipu zinaonyesha zimerushwa.
Baada ya kumwandikia kwamba arudi nyumbani ili aje ahudhurie kwenye kamati ya maadili hapa, amekuwa akihutubia lile bunge na kusema japo ameitwa na spika, lakini ameambiwa na waziri mkuu adisregard wito wa spika, aendelee tu na mambo yake kule, kitu ambacho ni uongo na kutudhalilisha kama nchi.
We need to clean up. We need to clean the mess here. So he's using his political trick to talk to my speaker, to tell me to go home immediately.